Hududullah fala ta'taduha wa tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah, msivuke mipaka hiyo, hiyo ni mipaka ya Allah, msikurubie. Ikiwa ni uzinifu katika sheria, ikiwa ni mzinifu bachelor, mzinifu bikra ambaye hajaoa wala hajaolewa, anafaa kupigwa bakora 100. Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu wa kike, mzinifu wa kiume ambaye hajaoa wala hajaolewa, mume hajaoa na mke hajaolewa, akatenda tendo la zina, ikapatikana thibitisho juu ya tendo lile, basi mahakama ya sheria ya Kiislamu wanachukuliwa wale wakapigwa mboko 100 kila mmoja. Na ikiwa aliyefanya zina ameoa, aliyefanya tendo la zina ni mtu ameoa au ameolewa, arrajmu hatta almaut, ni kupigwa mawe mpaka kufa. Shuf azina, tendo la zina, tendo hatari katika mujtama wa Kiislamu, ni hatari itlaqan, lakini imekuja takhsis juu ya kuwa zina hii ni mbaya zaidi, ni kuzini na binti ya jirani yako au ni kuzini na mke wa jirani yako. Wala yaznun, katika aya ikikamilika, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun, wala hawazini. Wanavyona sema, madam haya mambo yametajwa pamoja na madhambi makubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, au dhambi kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi ambayo lao mtu atakuwa ni mwenye kufa pasi na kutubia kwenye dhambi ile, bila shaka ni mtu wa motoni. Qauluhu ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wa qawluhu ta'ala, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu ala aljanna, hakika yule mwenye kumshirikisha Allah, Allah amemuharamishia pepo na mahali pake si pengine. Wa ma'awahu nar wa ma'awahu jahannam, na materemkio yake, mashukio yake atakayoshukia kesho siku ya kiyama ni katika moto wa jahannam. Ibadallah, qawluhu ayu dhanbi akbaru inda Allah, ni dhambi ipi iliyo kubwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maana